E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na mwanamke wake ambaye ni mwanadada Zuchu, na hapa bwana kuna picha zao mbalimbali ambazo Zuchu bwana kaweza kuposti hapa. Na mimi nikasema si mbaya, hebu acha niwasogezee wana 2gether waweze pia kuziona hizi picha. Ni picha ambazo kaweza kuziposti kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story, Zuchu mwenyewe akiwa na mume wake mtarajiwa. Tunasema ni mume wake mtarajiwa ambaye ni Diamond Platnumz. So baada ya kuwa ameposti hizi picha bwana, naona hapa mashabiki zake wakaja pia wakachukua wakaziposti kwenye mitandao yao ya kijamii na kuanza kuwasifia ambapo huyu hapa akaja tu akasema kwamba, akaja akasemaje huyu? Akaja akasema mashallah, this is my favorite couple, mumedamshi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema lovely couple. Huyu akaja akasema my Haji and Hajat. Mwingine pia akaja akasema kwamba mnahendana, kwamba mnahendana jamani, ndio mnaendana au sio? Ya. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba akaja akasemaje huyo? Akaja akasema jamani tena Zuchu, kwamba jamani timu Zuchu, tuandae sare ya harusi jamani, bwana tunaye na tunatamba naye. Akaweka emoji za kimwanamke kina dance. So hapa anasema kwamba timu Zuchu takiwa watengeneze sare za harusi kwa sababu tayari bwana wanaye na wanatamba naye. Akaja akasema vijora vinatosha, hatuna muda tena. Akaja akasema inabidi tukashone sare Uturuki. Akaja akasema kiukweli mimi nitajipanga sana kwenye harusi ya hawa watu. Akaja akasema Zuchu akiolewa basi nami nipo njiani kuolewa, na kamweka kwenye mabano. So huyu hapa anasema Zuchu akiolewa na yeye basi atakuwa yupo njiani kuolewa. Yakaja akasema kwamba ucheke tu. Yakaja akasema bwana tunaye kweli, ila mbona hatuposti? Tunajiposti wenyewe jamani. So huyu hapa manake anahoji kwamba bwana mbona Diamond Platnumz yeye hamposti mara kwa mara Zuchu, bali Zuchu ndo anamposti mara kwa mara Diamond. So huyu hapa anasema bwana tunaye kweli, lakini sasa mbona huyo bwana hatuposti? Tunajiposti wenyewe. Kwa sasa kwamba asante, akijitahidi sana anapostiwa Insta story, kwenye peji hapostiwi, anapostiwa Zari Boss Lady. Naona bwana. So huyu hapa wanalalamika hapa kwamba Diamond Platnumz ni kweli Zuchu anatamba naye, lakini akimposti Zuchu ni kwenye Insta story, lakini kwenye page yake pale anayepostiwa ni Zari the Boss Lady. Zuchu yeye hapostiwi. Naona bwana. Sasa hiyo kidogo inaleta taharuki na kuona kwamba kama Diamond Platnumz anamnyanyasa mtoto wa kike. Yeye akaja akasema si ndo hapo sasa jamani, kwa sasa kwamba bora Ramadhani ianze kwa kweli, maana da. Yeye akaja akasema site of attraction, kaweka emoji za love. Yeye akaja akasema mnaendana sana wazee. Yeye akaja akasema kwamba Mange sema neno Zuchu asikie. Yeye akaja akasema their chemistry ni moto, kwa sasa kwamba Mr and Mrs Simba, kaweka emoji za love. Mwingine pia akaja akasema so beautiful nice couple. Yeye akaja akasema pia kwamba nurturing. Yeye akaja akasema pia kwamba opulent. Mwingine pia akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba officially I'm fine, I can share who needs it. Sijui maana yake nini hapa. Anasema officially I'm fine, I can share who needs it. Okay. Yeye akaja akasema kwamba Zura, kaweka emoji za love. Yeye akaja akasema Ramadhani ikifika wanakuwa Zuhura na Nasibu. Ramadhani kisha wanakuwa Zuchu na kwamba Ramadhani ikifika wanakuwa Zuhura na Nasibu. Ramadhani kisha wanakuwa Zuchu na Diamond. Anasema tuheshimu hii dini jamani, hata kama ila wamependezana. Naona bwana. So yeah, huyu hapa anasema hao jamaa wanaendaga kwa Ramadhani. Kwamba Ramadhani ikifika Wanakuwa ni Zuhura na Nasibu. Ramadhani kisha ni Zuchu na Diamond. Huyu akaja akasema what a super voice. Kwa sasa kwamba mashallah mashallah, kwa sasa kwamba woyo wenye wivu wajinyonge jamani. Huyu akaja akasema kuna posti zenye natamani kuona kila asubuhi na ukiziona una feel happiness moyoni. Basi ni posti ya Diamond na Zuchu. Huyu akaja akasema hakuna kapo hapo. Huyu akaja akasema pia kwamba makatuni, akacheka. Huyu akaja akasema sisi si sasa siamuoe jamani, shida ni nini kwani? Huyu akaja akasema kwamba si angelikuwa jamani, kama anampenda kweli dada wa watu, sio kumpotezea muda. Okay, anasema kwamba si angemuoa tu kama kweli anampenda dada wa watu, sio kupotezeana muda. Okay. Manake huyu hapa anasema kwamba kama kweli Diamond Platnumz bwana anampenda Zuchu, kwa nini asimuoe dada wa watu kuliko kufanya hivyo anampotezea time. Huyu akaja akasema kwamba Ramadhani imeingia, wameanza kuvaa vizuri. Kwa sababu kwamba Zuchu nguo hazimpendezi na hiyo sanda vipi tena? Huyu akaja akasema kwamba mmependeza sana, Mungu awalinde vipenzi, kaweka emoji za makopa. Huyu akaja akasema kwamba mnazini tu hata mfungi ndoa, umalaya tu. Huyu akaja akasema kwamba Mr and Mrs Fire, anawapenda sana hawa watu. Huyu akaja akasema best couple. Huyu akaja akasema wow, love you so much Zuchu and Simba, mmependezana sana, nawapenda sana nyie watu, ni amjui tu. Huyu akaja akasema nasemaje, mtasubiri sana, zombi la mazombi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, jehanamu panatisha. Huyu akaja akasema nice dress now. Huyu akaja akasema kwamba amka, amka leo, kuna siri kubwa sana ya mafanikio katika asili na jadi ya mtu, mizimu au maruhani, sio uchawi wala nguvu mbaya kama mnavyoaminishwa, bali ni utambulisho wetu na uhalisia wetu. Mila na jadi ndo lengo la mafanikio yako. Okay.
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.